Dunia ni shule yenye elimu isiyokuwa na mwisho, yaani kila siku unajifunza. Wacha nikupe kisa kimoja afu niambie umejifunza nini. Hivyo familia moja ilikuwa na watoto watatu. Ni wa kwanza ni wa kike na wawili wote waliofuata ni wa kike, lakini watoto hawa kila mmoja alikuwa na mama yake. Sasa baba alifariki na mama naye akafariki, wakabaki watoto watatu wote. Lakini kulingana na mafunzo ya dini ya Uislamu, mtoto aliyekuwa nje ya ndoa hapaswi kurithi mali. Kwa hiyo hawa watoto wawili wao walikuwa ni watoto ndani ya ndoa. Huyu wa kwanza mkubwa alikuwa ni wa nje ya ndoa. Kila mmoja alikuwa na mama yake, lakini aliachwa kwa sababu mbalimbali, ndipo akaolewa mwingine na mwingine mpaka akapatikana wa mwisho, naye kwa kweli hakuweza kuishi na huyu mzee. Kwa hiyo mama zao wote waliachwa. Sasa baba amefariki, ameacha nyumba. Kulingana na mafunzo ya dini ya Uislamu, mtoto alikuwa nje ya ndoa hapaswi kurithi. Kwa hiyo hawa wawili wakawa wanachukua pesa za kodi ya nyumba wanagawana wenyewe wawili bila kumpatia huyu mwenzao. Msimamizi wa mali zote hizi alikuwa ni baba yao mkubwa ambaye alikuwa bado yuko hai na alikuwa akiwasimamia vizuri kabisa. Sasa siku moja yule binti mkubwa ambaye ndo wa kwanza alipata tatizo, alikuwa anaumwa na alitakiwa akafanyiwa operation. Ndipo akatoka kwenda kwa wenzake kuna kuomba pesa at least iweze kumsaidia kwenye matibabu. Hii ilikuwa ni kuomba kwa sababu kwenye mgao yeye hayupo. Akamwomba wa kwanza, akamwambia mimi sina pesa, nimeshachukua kodi yangu ya nyumba, nimeshaitumia. Akamfuata wa pili, akamwambia mimi pesa bado sijachukua, lakini kilichokuwa nina kazi nayo, sintaweza kusaidia, kwa tafuta njia nyingine. Huyu binti ilibidi atoke moja kwa moja mpaka kwa baba yao mkubwa, akaenda kumwelezea shida yake. Ndipo baba mkubwa akawaita wote kuzungumza nao kwamba mwenzenu ana shida na mnapaswa mumsaidie. Cha ajabu, kila mmoja aliruka futi 100 akisema kwamba mimi sina pesa ya kumsaidia kwa sababu kiasi ambacho kinatakiwa ni kiasi kikubwa, ilikuwa inatakiwa takriban 400,000 aweze kutibiwa. Kila mmoja aliona pesa ni nyingi, hawezi kutoa. Alipojaribu kuwashawishi basi at least waombe kwa wapangaji wao kiasi fulani ili waweze kumsaidia, wote waligoma na kudai kwamba ile ni nyumba yao, huyu haimuhusu. Ndipo mzee aliamua kuvunja ukimya na kuwauliza swali, je, nyinyi mnamsema huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, hapaswi kurithi. Nyinyi mama zenu waliolewa na mdogo wangu? Jibu kutoka kwa hawa watoto, kila mmoja alisema ndiyo. Akawauliza, uthibitisho wenu ni upi? Kuna mtu hata siku moja alishakuwa na cheti cha ndoa cha mama yake? Jibu hapana, bali wao wanaamini waliolewa kwa sababu wamezaliwa mama zao wakiwa wapo ndani ya nyumba na baba yao, ndipo hapo akaamini kwamba mama zao wameolewa. Huyu mzee ilibidi avunje ukimya, akaambia nyinyi wote mama zenu hawakuolewa na baba yenu. Kila mmoja alikuja kwa wakati wake, alivyobeba ujauzito, aliachwa kwa sababu zake, na hapakuwa na ndoa yoyote. Sema tu huyu dada yenu wa kwanza, yeye mama yake hakubahatika kabisa kuishi na baba yenu, ndio maana mnamuona ni mtoto wa nje ya ndoa, lakini kisheria nyinyi wote watoto wa nje ya ndoa. Wasichana walibaki midomo wazi wakishangaa. Baba akaendelea kunena na kusema kwamba hivyo kisheria hizi mali zote ni za kwangu kwa sababu mimi ndio kaka nilobaki na hamna ndugu yoyote. Kwa hizi mali zote mimi napaswa kuzirithi, sio nyinyi. Wote kwa pamoja nyuso zao ziliwashuka kwa kusikia ukweli ambao kumefichwa kwa miaka mingi. Baba akarudi kuambia, tunaweza tufuate sheria, hizi mali niendelee kuzichukua mimi kwa sababu dini inaruhusu mimi niweze kumiliki mali. Nyinyi wote mama zenu hawakuolewa. La, mnataka tuende vizuri, basi kuanzia sasa tuanze kugawa, kila mtoto apate fungu lake kwa haki. Yaani kama ni nusu kwa nusu, kama ni robo kwa robo, kipatikane kila mtu amiliki kama anavyomiliki mwenzake. Kwa kuwa walikuwa wameshajua ukweli, hawakuwa na la kubisha, ilibidi ifanywe hivyo Kama baba yao mkubwa alivyoelekeza. Hebu niambie, historia hii imekufunza kitu gani? Ningependa kusikia kutoka kwako. Naitwa Lutumba, karibu The Story House.